Tembelea maonesho utajifunza mengi. Kwa maana ya mtu ambaye amekuja kutembelea maonesho ameona, lakini yule ambaye hajatembelea haya maonesho ya Nane Nane 2024 hapa Mbeya, manake anakuwa hajaona. Na mtu wa kawaida kwa maana ya Njombe, mimi naamini kabisa, sidhani kama watu wanaweza kaamini kwamba mfumo huu wa kuchemsha maji kwa kutumia sola, kwa kutumia jua, kwamba huu mfumo au mitambo hii inatengenezwa Njombe. Naamini kabisa wengi hawafahamu kwamba mashine kama hii au chombo kama hiki kwa ajili ya kuchemshia maji, kwamba wapo watu wabunifu na wenye uwezo wa kutengeneza tena Njombe kwa kutumia malighafi hizi hizi za kawaida. Sasa mimi niseme kwamba kwa sababu bidhaa hii tayari inapatikana mjini Njombe, halmashauri ya mji wa Njombe, wito wako ni nini kwa maana ya watu ambao hawajafanikiwa kuja kwenye maonesho lakini wapo Njombe na hii bidhaa mnatengeneza Njombe, wito wako ni nini kwa watu ambao hawajafika kwenye maonesho haya ya Nane Nane?
Asante mheshimiwa. Wito wetu ni kwamba watutembelee. Hizi shughuli tunafanyia pale stendi ya malori au yadi ya malori. Ukifika pale tuko karibu na yadi ya malori, lakini vile vile tuna vipeperushi ambavyo tutaviweka kila kona kwamba kila mtu atakayeumia aweze kufika pale. Kwa hiyo tunajaribu kuitangaza hii teknolojia, si Njombe tu, hata nje ya Njombe, kwamba hii teknolojia ni nzuri na itawafikia kila mtu, atawafikia kwa ajili ya
Siku zote huwa wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Namkumbuka sana baba yako Mzee Zoezi, alikuwa ni mbunifu sana. Sasa unataka kutupa picha kwamba wewe ule ubunifu wa kiasili umerithi kutoka kwa baba yako au umefundishwa na mtu mwingine mpaka kuweza kutengeneza kitu cha kipekee ambacho kinaweza kusaidia jamii ya Wananjombe na wananchi wote kwa jumla?
Asante mheshimiwa. Hii ni urithi, of course ni urithi, lakini vile vile pamoja na elimu tunaipata, wazazi wetu walitusomesha. Kwa hiyo tumecombine hizo teknolojia na urithi, tukaweza kupata kitu ambacho ni bora zaidi.
Sasa mtambo kama huu kwanza unachemsha lita ngapi kwa huu tunavyouona hapa, alafu na gharama yake ni kiasi gani?
Mtambo huu unachemsha kwa siku lita 1500 kwa siku. Kwa hiyo kwa familia inatosha kabisa kufanya matumizi ya nyumbani. Na huu mtambo kwa jinsi tulivyoweka hapa ni 500,000 kwa mfano wa kuanzia. Ndio.
Hebu naomba urudie kwamba huu unachemsha lita ngapi kwa siku? Lita maanake kuna lita 20, 40, 60. Unachemsha lita ngapi kwa wakati huu mmoja?
Kama unavyoona hapa kwa hii gunia hapa ni lita 40 kwa hapa, lakini kwa sababu yale maji yana circulate, ikishapata joto yanakuja maji ya baridi yanatoka. Kwa hiyo kwa ujumla wake unaweza kupata zaidi ya lita 1000 kwa siku. Ndio, kwa sababu maji yanazunguka ya moto yanakuja na baridi, kwa hiyo inakuwa hivyo mheshimiwa.
Njombe mjini mko maeneo gani ili iwe fursa kwa wale ambao hawajafanikiwa kuja kuonesha maonesho hapa na wale ambao hawajaweza kupata fursa ya kuja kutembelea maonesho, mko sehemu gani ili kwamba wanajamii ya Njombe ili waweze kupata fursa mkiwa Njombe waweze kuja kuwatembelea na kuona, na wale watakaohitaji kununua bidhaa kama hii ili waweze kufika kiurahisi? Naomba ueleweshe vizuri ili